Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya leo inaitwa nami Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Ninaanza kwa kusoma Injili ya leo. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Nasoma Injili ya Luka sura 7 mstari 31 mpaka 35. Yesu aliwaambia makutano, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Na wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili leo anauliza, nikifananishe na nini kizazi hiki? Anasema nikifananishe na watoto ambao wanacheza sokoni, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anapoeleza ya kuwa liwafananishe watu hawa katika kizazi hiki na watoto, tuangalie sifa chache za watoto. Watoto, ndugu zangu, wanaocheza sokoni, manake sokoni ni sehemu ambapo bidhaa zinauzwa, mzunguko wa pesa unaendelea. Kwa hiyo watoto wanaweza kuona matunda, wanaweza kuona hiki na kile. Kwa hiyo tungeweza kusema ya kuwa katika tukio hili, maana yake Yesu anakifananisha na kizazi cha watoto wenye tamaa. Anatamani kile kizuri, anatamani hiki kinapendeza, hiki kinavutia machoni na kadhalika. Kwa hiyo watoto sifa yao ni kutamani hiki na kile. Watoto hawaridhiki, wanaangalia hiki, wanatoka wanakwenda pale, wanaangalia hiki, maana yake ni watu ambao hawaridhiki. Kwa hiyo Yesu anafananisha na kizazi hiki na watu wasioridhika, watu walalamishi na kadhalika. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anapofananisha kizazi hiki na watoto, anafananisha pia katika sifa hizi za watoto katika maisha ya kizazi husika. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo Bwana wetu Yesu Kristo anapokifananisha kizazi chetu sisi, anaweza kusema ya kuwa tunafanana sawasawa na watoto, tuna tamaa, haturidhiki, tuko walalamishi na kadhalika. Wewe ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea katika Injili kwa kusema ya kuwa watu hawaridhiki katika mambo haya ya kimungu. Alikuja Yohana Mbatizaji, anawaandaa watu kwa ubatizo wa toba, lakini ndugu zangu, wala hawakuridhika. Baadaye wakamkamata, wakamkata kichwa, wakamuua. Lakini Yohana, licha ya ukweli wake, licha ya unyenyekevu wake, watu hawakuridhika na kuona ya kuwa katika huyu ujumbe wa Mungu upo, Injili, neno la Mungu lipo. Kwa hiyo inatupasa kutubu kusudi watu tujiandae katika kumsubiri Masia. Anapokuja Yesu mwenyewe anakuwa rafiki wa wenye dhambi, watoza ushuru, makahaba na watu waliodharauliwa na mambo kama hayo. Watu wakaanza kusema, huyu anakunywa na kulewa, anakaa na wenye dhambi, huyu tutamfuataje mtu huyu? Kwa hiyo Yesu, ndugu zangu, anawafananisha watu wale ya kuwa wanafanana na watoto wadogo wasioridhika na mambo ya kimungu, kama wale ambao hawakuridhika na Yohana Mbatizaji, hawakuridhika na Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu mwenyewe wakamuua. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi leo kizazi chetu hiki tunapoendelea kuishi, anaweza kutuuliza na sisi tufananishwe sisi na nini? Na kizazi gani? Tunafanana na watoto ambao hawaridhiki, watu wenye tamaa mbaya, watu walalamishi na mambo kama hayo. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha siku hii ya Jumatano katika juma la 24 la mwaka C wa kanisa, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie kusudi tuweze kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo Na kuweza kuridhika na mambo ya kimungu, ufunuo wote uliofunuliwa, na kuona kuna ukweli kabisa juu ya ufunuo, kuna ukweli kabisa juu ya umasia wa Bwana wetu Yesu Kristo, kumwamini na kuishi Ukristo wetu. Niliyekuletea tafakari hii leo ni mimi Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.